Karibu tena, tuendelee kukupasha. Mpango wa lishe kwa wanafunzi wa shule za msingi na chekechea kaunti ya Nairobi maarufu Dishi na County umejipata chini ya darubini huku madai yakiibuliwa kuwa umefeli siku chache baada ya kuzinduliwa, kwani shule nyingi zimekuwa zikikosa chakula cha wanafunzi. Hata hivyo, Gavana Johnson Sakaja na Waziri wa Afya Nairobi Susan Silantoi wamepinga madai hayo na kutetea mpango huo. Baadhi ya wakazi wa Nairobi wakiongozwa na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wamekuwa wakimzomea Sakaja mitandaoni wakidai mradi huo ni wa kufilisi serikali ya kaunti shilingi bilioni 1.2. Willy Lusige na taarifa hiyo kwa kina.
Wikendi nzima ilichacha vuta nkuvute baina ya gavana wa Nairobi Johnson Arthur Sakaja na baadhi ya wakazi wa Nairobi wakiongozwa na mbunge Babu Owino kuhusu madai ya kufeli kwa mradi wa lishe ya bila malipo kwa wanafunzi wa chekechea na shule za msingi katika kaunti ya Nairobi ulioanzishwa na gavana Sakaja almaarufu Dishi na County. Mradi ambao kila mwanafunzi anapaswa kulipia shilingi 5 za chakula cha mchana kila siku, gharama ya ziada ya shilingi 50 ikilipiwa na serikali ya kaunti kwa kima cha shilingi bilioni 1.2.
We began with 45 schools, which covers a population of about 80,000 children, both across ECD and primary schools.
Siku ya Jumatatu, baadhi ya wazazi pamoja na walimu katika kaunti ya Nairobi walitumia mitandao ya kijamii kulalamikia kile wanachodai ni kufeli kwa mradi huo na kudai baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakikosa chakula chao cha mchana ikiwabidi kutafuta njia mbadala licha ya kulipia ada ya shilingi 5 kila siku.
So the county feeding program was supposed to start today, but no communication has been made, nobody has come, no lunch has come.
Siku ya Jumanne, Gavana Sakaja akijitetea kwenye mitandao ya jamii akidai ni wapinzani wake wa kisiasa wanaompiga vita, sawia na kauli ya waziri wa afya katika kaunti ya Nairobi Susan Silantoi aliyezuru shule ya msingi ya Olympic katika eneo la Kibra kupiga msasa mradi wa lishe ya Dishi na County.
So there is no gap currently with any feeding program within the schools that we've not started yet, and they are fully aware of when the program starts.
Baadhi ya wakazi wa Nairobi wanaitaka serikali ya Sakaja kuelezea kwa nini haikujenga maeneo ya jikoni ya kuwapikia wanafunzi kwenye kila shule kuliko kujenga vituo 10 pekee vya kupikia vyakula hivyo na kudai vitawalisha wanafunzi wote wa shule za msingi katika kaunti ya Nairobi. Ila serikali ya kaunti ya Nairobi ikisema ni shule 45 pekee zilizopo kwenye mradi huo kwa sasa na ni maeneo mawili pekee ya kupikia vyakula hivyo ambavyo kwa sasa yanatekeleza majukumu yake kabla ya kupanua mradi huo hadi shule nyingine.
So the second phase will have 190,000 children in about 164 schools.
Mradi huo ambao unafadhiliwa na serikali ya kaunti ya Nairobi, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pamoja na wazazi, ulitarajiwa kuwapa wanafunzi chakula cha bei nafuu cha shilingi 5 kila siku, ila wazazi wengi wanataka shughuli hiyo kusimamiwa na shule husika kuliko serikali ya kaunti, wakidai pia chakula kimekuwa kinachelewa kufika shuleni na kusababisha wanafunzi wengi kukosa chakula. Sakaja amepinga madai hayo.
People were wondering why are we building kitchens? Why can't the kitchens be in each of the schools? And it is really for a simple reason. So what that does is we centralize the cooking to produce in bulk because of economies of scale. Therefore, the cost of the meal will go down.
Aidha, baadhi ya wawakilishi wadi wa chama cha UDA Nairobi wamemtetea Gavana Sakaja kuhusu mpango huo.
We are aware that the fight being waged against Governor Johnson Sakaja has got everything to do with the politics of 2027.
Kitu ningeambia viongozi ambao wanapiga gavana ama wako na maneno na gavana, wapatie gavana time afanye kazi, na watoto ambao pia wataweza kulipa hiyo pesa watakula na watakula bure, kwa sababu hii Dishi na County imekuja kusaidia watoto wetu mtaani.
Mfano mzuri ukiwa ni shule ya msingi ya Olympic katika eneo la Kibra ambayo ina jumla ya wanafunzi 5546 huku tayari wanafunzi 4700 wakiwa wamelipia ada hiyo ya jumla ya shilingi 5 kila siku, ambayo pia ni jumla ya shilingi 600,000 kila mwezi na ambayo pia ni jumla ya shilingi milioni 2 kila mhula.
From the records, the number that have registered for the program is 4,700.
Willy Lusige, KTN News, Nairobi.
Serikali imeidhinisha rasmi sera kuhusu utambuaji na uhitimishaji.